Wanajua kwamba matokeo mawili yapo kwa upande wao, aidha watoe draw au washinde. Kwa hiyo wao walikuwa na matokeo mawili, lakini sisi tulikuwa tuwasimamia matokeo hili moja ambapo ilituhitaji sisi tushinde, lakini hakuna namna, ndo mchezo, tufanye mambo mengine.
Kuna namna yote labda mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mmezipata siku ya leo kwenye mchezo?
Ndio hivyo, ukishakosa kutumia nafasi ambazo umezipata, kitakachofuata ni wewe utaadhibiwa. Lakini kilichotokea ndo kama hicho. Wao tumeondoka kwa kanuni, wao walikuwa wanajua tu draw yoyote wao wanashinda.
Upande gani mmezidiwa sana mkiangalia kwenye mchezo mzima?
Yani nadhani katikati pale walichokifanya katikati ni kutuzuia, alafu mbinu yao nyingine ni ya kulala. Kwa mfano walivyokuwa wanaona Yanga wanashambulia, kwamba wameshakuwa na mashambulizi, wao wanalala chini, mashambulizi yanapoa. Sasa wachezaji wote wakaingia kwenye mfumo wao na wao wakawa wanapoza mashambulizi. Hicho basi.
Kuna namna yoyote mashabiki wanapaswa kuilaumu timu yao kwa matokeo ya leo?
Hapana, tusiwalaumu. Wamejitahidi. Tulikuwa na pointi moja mpaka tumetoka na pointi 8. Tusiwalaumu, tuendelee na utaratibu mwingine, tusubiri mambo mengine yanakuja.
Yeah. Brother ni aje?
Mi fresh.
Wewe mshabiki wa timu gani kaka?
Mi mdau wa soka tu.
Mdau wa soka.
Yeah.
Unazungumziaje mchezo wa siku ya leo?
Mi mpira leo kwa kweli sina comment zaidi ya kwamba mpira leo ulikuwa ni zaidi ni kama finali. Unaona hawa jamaa wamekuja kucheza finali na finali yao ilikuwa ni ushindi wa, yani walikuwa wanahitaji pointi moja tu. Hawakuhitaji pointi nyingine zaidi ya pointi moja, na ndio maana wamecheza hivyo na matokeo yamepatikana hivyo. Yanga wameingia kwenye mfumo wao, wamejikuta wameshindwa kupenetrate au kupita njia zozote zile kufuata njia zao. Unaona, kwa hiyo wamejikuta wameingia kwenye mfumo wa Mwarabu. Mwarabu amechukua pointi moja ambayo ndio alikuwa anaitaka. Hakuhitaji.
Tumezoea kwamba timu zetu zikiwa nyumbani zinakuwa zinafanya vizuri kulingana na uwepo wa mashabiki na ile hamasa ya kuwepo nyumbani. Nadhani hizo strategies za kutumia mashabiki pamoja na uwanja wa nyumbani, Yanga wamefeli wapi?
I say kufeli hawajafeli. Isipokuwa mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na draw. Sasa wenzetu na wenyewe wamejipanga, sio kwamba Yanga alikuwa anacheza peke yake. Unaona? Yanga alikuwa anacheza na mpinzani, na mpinzani mwenyewe unamjua Mwarabu. Mwarabu mpira sio sana. Yeye sana sana ni mbinu tu. Mbinu zake ndio zimefanyaje? Zimemsaidia, wala sio kucheza mpira. Kimpira Yanga amecheza mpira mwingi sana. Na ukiangalia hata wenyewe hakuna shambulizi hata moja wamelifanya. Ukiangalia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, unakuta walikuwa wakicheza counter attack, counter attack yenyewe ilikuwa haina madhara yoyote ile. Ilikuwa ikipigwa wanaiacha. Unaona, alafu wanarudi kufanyaje? Kukaba wote. Unaona? Kwa hiyo ndio hicho, yani ndio hicho kwamba ni sana mfumo alikuwa anatumia nani? Mourinho zamani. Alikuwa anapaki basi. Unaona? Sasa hao jamaa wamepaki basi watu wote. Kwa hiyo penetrate ilikuwa inahitaji unyumbulifu wa hali ya juu sana Na nguvu ya ziada zaidi.
Na nguvu ya ziada. Asante.